Nimeona clip ya H-Baba umeipost wewe kupitia Instagram yako. Umemuuliza wewe unamjua Diamond kuliko mimi? Yaani the way walivyokuwa wanazungumzia nini hujaondoka vizuri na vitu kama hivyo. H-Baba ni star mkubwa, mkongwe wa muziki wa Bongo Flava. So unaelewa vizuri. Kuanza tena kumdiss Lukamba na vitu kama hivi. Kuna sometime haijakaa sawa. Wewe ni bro wako yule. Unaelewa vizuri. Hebu naomba ongea kama yule ni bro na wewe ni mdogo wake na hiki alichokizungumza. Unahisi ni nini ambacho kipo katikati?
Kwanza mimi sikutaka kumzungumzia vibaya H-Baba kwa sababu H-Baba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na mzee wangu. Yani H-Baba ni kama mzee wangu, kwa mimi baba yangu alikuwa Juli Taxi, unajua Juli Taxi. H-Baba alikuwa ni mdogo pale. Kwa hiyo alikuwa kama mdogo wao. Kwa hiyo alikuwa ni katoto ambako H-Baba amefundishwa mziki na Juli Taxi. Umeelewa? Kucheza ile kukatika sini na nini na nini zile amefundishwa na Juli Taxi. Kwa hiyo kuna mahusiano fulani ya kifamily fulani ambayo ya wazee, ile heshima ile. Kwa napoona anapozungumza vitu ambavyo havi make sense, nakuwa najisikia vibaya sana. Kwa sababu nakuwa naona kama ni mtu ambaye anaongea kitu kwa ajili ya kutaka kumfurahisha, maybe anahisi kama atamfurahisha Diamond, lakini kumbe hata sio kweli. Yaani pale inakuwa ni kubobwaja tu, umeelewa? So wewe huwezi ukaja leo H-Baba, wewe hujai kufanya kazi na Diamond. Umeelewa? Na kuna tofauti kufanya kazi na Diamond, kuna tofauti. Kuna uwezi kuwa Wasafi Media leo, labda kwa Wasafi Media alafu ukasema tu kwamba wewe unafanya kazi na Diamond, wakati Diamond unamuona mara moja mara moja kwa mwezi, hujui. Mimi ndo naweza nikasema namjua Diamond kwa sababu ndio nilikuwa naishi naye, naamka pale, sina na nini, movement nyingi tunajua. Yeye mwenyewe anajua vitu vyangu vingi. Kuna vitu ambavyo Diamond akivizungumza unaweza kwamba hapo kweli, hapo kweli kweli, sikatai. Umeelewa? Anajua machaka yangu mengi yani. Umeelewa? Kuna vitu vingi ambavyo anaweza akavizungumza nikajua hapa kweli. Hapo wewe uchomoki. Umeelewa? Lakini nyie watu ambao mmekuja mumjui bro, nyie mmekuja tafuteni riziki zenu, fanyeni mambo yenu, tafuteni riziki mpate, lakini usitafute wewe ya kusema kwamba alikuja hapa aka, unajua bana angeondoka bana kwa heli, sijui mwanamke, sijui ni mwanamke ameingiaje kwanza mpaka kwenye masuala ya kwangu mimi na ofisi. Okay, sawa, mimi nimetoka Wasafi, mwanamke imekujaje? Yaani unaona kabisa kwamba yani nafsi zinaungua yani. Yaani unaona kabisa hata mwanamke yenyewe unaona kabisa kama wanaona kama yani labda sijui wanaonaje yani. Umenielewa? Kwa hiyo imekuwa ni chuki ambayo inatengenezwa, yani wale wale watu wanatengeneza chuki kwa watu, yani kwamba ionekane kwamba Lukamba alitoka pale labda kwa matusi, kwa vitu gani. Bro, mimi sijatoka hivyo, mimi nimetoka zangu na mambo yangu mengine, alafu mimi sina muda. Yaani naendelea na mambo yangu mengine. So umeelewa? Na yani niko happy yani na amani yangu ya moyo vizuri sana, naendelea vitu vyangu vingine.
Mbona umeridhika lakini kwa nini?
Sasa si unakuta ni husda. Yani unajua mtu anatamani labda kuona kwamba yule dogo ametoka pale. Yaani sasa kafa leo anauza zake machungwa pale, katulia zake, hana wa kumsaidia yoyote. Ndio lengo. Yaani kwamba hana mtu wa kumsaidia, asipate mtu wa kumsaidia wala asipate mtu wa kushirikiana naye chochote, akafie mbele, akafie mbele bro. Wewe unajua mimi na familia yangu nailishije? Wewe unajua watu ambao mimi kuna watu mimi wananitegemea ujue. Sio, umeelewa? So baada kupoteza huo muda ambao wewe kwanza kuombeana mabaya, ungepoteza muda kutengeneza na wewe brand yako ili uweze kufanikiwa na wewe. Ni roho za kimaskini. Maskini, fuatilia wengi maskini. Roho za kimaskini. Ogopa sana, omba Mungu sana kuepusha na roho ya kimaskini. Huwezi kumkuta tajiri anaweza kuniongelea mimi eti kutaka hakunaga. Maskini tunye roho za kimaskini. Huwa tunataka ile kwamba tajiri tumshushe tuwe naye sawa. Alafu so what? Ukishakuwa naye sawa, nenda kule alipokuwa tajiri wewe, acha akili za kipumbavu. Nenda kule alipokuwa yeye. Mwite, kaa naye karibu, umefanyaje, kwa nini umefanikiwa, twende hivi. Nenda hivi na wewe unataka te umshushe, au kisha mshusha. Ah, okay, tuliona, unafurahi nini? Tuache hizo nani.
Wewe ni mtu ambao unaweza kuwasiliana na Diamond, namba yake unayo na nahisi hata kumtumia message anakujibu.
Ushawahi labda kumwambia Simba moja, bwana hivi moja mbili tatu, kwa nini? Au hata kama before ya kutoka ulikuwa unaona baadhi hawa watu wanavyozungumza, ushawahi hata kumuuliza au kuzungumza naye?
Mimi to be honest, mimi na Simba hatukuwaga tuna mipaka. Mimi hata kwenye utani, hata kwenye uhusiano, kuna vitu vya kazi, kwenye nini, kuna mipaka sana. Umenielewa? Mimi mambo mengine nilikuwa naona kabisa yule bro ana mambo mengi sana kichwani kwake. Sasa tena uanza kumwekea tena mambo eti oh sijui huyu fulani huyu fulani, wale wengine unamalizana nao kimya kimya tu. Haina mambo sijui nafikiri ndio maana hata wao wenyewe sijui wanajionaje yani. Yaani mnakuja tu kwa dogo dogo. Bro tunapiga story. Nyie tu kwa mtu anaweza kuona ni majuha nini nyie. Ndio maana hata watu wameamua kwenye comment wanakutukana, tunaona kabisa kama wewe si mzee. Fanya maisha yako. Lea mtoto we mama Hussein amekushinda vitu vingi, tulia, endelea na mambo yako. Fanya vitu nani. Bro, iko hivi, huu muda sio kupigizana kelele wewe una shingapi. Maisha yako yenyewe atakuonyesha una shingapi. The way unavyoishi, unavyoenda, mikakati yako inavyoenda, inafanyeje, wewe sio na nini? Uongo uongo tu. Oh, nimepewa milioni si mia ngapi, mia ngapi, uongo wapi? Wewe akashinda kumpa nani Tifa hela zake, pesa nini tu unakaja unajifanya fanya eti oh nimepewa zima. Toa uongo hapa. Yaani kwenye nani uongo uongo tu ni masifa sifa ya uongo uongo. Unajua vitu vitu vya uongo uongo. Yaani tuwe real. Tuishi kwenye real.
Lakini Diamond anatoka ile hizo kweli kwa mtu milioni 10 na kitu.
Wewe unafikiri Diamond ni mjinga kiasi hicho? Hivyo unavyofikiria Diamond ni mjinga kiasi hicho? Yaani kwamba yeye anaweza akafika tu Chibaba milioni 100, milioni 100. Yaani kwamba yeye ni mwehu yani. Yaani kwamba yani yeye hana hela, yani hela yake. Hivyo wewe ile inakuingia akilini kabisa wewe. Yaani milioni 100 akampa Chibaba, si ashindwa kunipa mimi. Ambaye natengeneza content, natengeneza vitu ambavyo unaona kabisa huyu Simba mnyama. Eti yeye Chibaba kwa ajili ya kuongea. Acheni mauongo bana. Fanyeni kazi bana, acheni uongo uongo hivyo, hata kama ndo tafuta hela ni hamna bana. Unajua kuna sifa nyingine unaona kabisa huu ni uongo, ni unafiki. Leo hii niko hapa. Hii kumbukumbu itatunzwa. Itokee Diamond ameshuka, itokee Diamond amekosa kitu chochote. Wao unaona wasemaji hao? Hawatakuwa wasemaji hao. Hao watakuwa wazalishaji wa Diamond. Amini, kwa sababu ni watu kitu. Mtu kitu. Yaani sio mtu utu. Kuna watu ambao ni watu utu. Unajua wewe? Wewe kumkuta Mwarabu Fighter anaweza kumzungumzia Diamond vibaya. Ushamkuta Kifesi anamzungumzia Diamond vibaya. Wewe unahisi wale wajatoka naye mbali. Unahisi wewe waliopitia wale wewe uliowapitia. Msio machongoa mdomo wazee. Yani wewe umekutana kwenye mfereji unateremka, kula sepa, tulia. Usianze sasa kujifanya eti kama ndo unakula sasa unataka kuwekea na wenzao Taribo West. Unajua Taribo West? Yaani paja, yani umewekea msuli, yani kama paja la Ronaldo kuwekea kigingi. Yaani unataka kuziba mpaka kula kimpango wako kama hivyo unavyokuja na una nani unakuja unapiga kelele au milioni si milioni milioni si nini. Ukikaa huku pembeni unaenda unamsengenya, tutakuwa tutawasema. Mafaili yenu tunayo, mnanijuaga mimi sinaga siri. Nitayaburunda yote. Mimi Mange ananijua, Mange Kimambi ananijua vizuri. Siku nitaamka na kichaa changu cha wewe hapa, nitafumua mafaili yenu, nitafumua mafaili yenu kwa sababu mimi simuogopi mtu. Kwa sababu ni wanafiki na wachana. Acheni unafiki. Mnamnafikia sana ule bro. Mnamnafikia, tunapata habari zenu zote. Tunanyamaza. Sasa endeleeni.